Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Nashukuru Mungu kwa Jumapili ya leo. Nashukuru Mungu kwa baraka. Nashukuru Mungu kwa ulinzi na kwa mambo mengi ambayo Mungu ametenda katika maisha yetu. Hasa nashukuru Mungu kwa mkesha ambao tumekuwa nao hapa Subukia. Wenyewe mmejionea jinsi Mungu alivyoponya watu, alivyokomboa watu wake, watu wakafunguliwa. Tunatoka hapa tukiwa na amani, tunatoka hapa tukiwa na nguvu za kuendelea kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Tunashukuru Mama Bikira Maria. Unapokuwa kwenye mlima wa Subukia, mlima wa mama yetu Bikira Maria, mwenyewe anatupa nguvu, mwenyewe anatupa mwongozo, mwenyewe anasimama na kila mmoja wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni nyinyi nyote kwa kufika kwenye maombi, na pia Mungu aendelee kuongoza hizi baraka ambazo tumepata hapa siku ya leo zidumu katika maisha yetu. Natangaza zi remain permanent katika maisha ya kila mmoja wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo Jumapili ya leo kutoka Injili ya Marko sura ni ya 16. Tutasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 8. Baada ya siku ya Sabato, Maria Magdalene, Salome na Maria mama yake Yakobo walinunua manukato ili wakaupake mwili wa Yesu. Basi alfajiri na mapema siku ya Jumapili walifika kaburini, jua lilipoanza kuchomoza. Nao wakawa wanaambiana, nani atakayetuondolea lile jiwe mlangoni mwa kaburi? Lakini walipotazama waliona jiwe limekwisha ondolewa, nalo lilikuwa kubwa mno. Walipoingia kaburini, walimuona kijana mmoja aliyevaa vazi jeupe ameketi upande wa kulia. Wakashangaa sana. Lakini huyo kijana akawaambia, msishangae, mnamtafuta Yesu wa Nazareti aliyesulubiwa. Amefufuka, hayumo hapa. Tazameni mahali walipokuwa wamemlaza. Nendeni mkawaambia wanafunzi wake pamoja na Petro ya kwamba anawatangulieni kule Galilaya. Huko mtamuona kama alivyowaambieni. Basi wakatoka pale kaburini mbio, maana walitetemeka kwa hofu na kushangaa. Hawakumwambia mtu yeyote kitu kwa sababu waliogopa mno. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena mada yetu ya leo ni nani atakayetuondolea lile jiwe mlangoni mwa kaburi? Nani atakayetuondolea lile jiwe mlangoni mwa kaburi? Tumsifu Yesu Kristo. Inafaa tuingie kwenye kaburi, mwili wa Kristo ukapakwe manukato, lakini shida moja kwamba kuna jiwe ambalo kwa uwezo wetu sisi kama wamama ama kwa uwezo wetu hatuwezi kuliondoa. Ni kizingamkuti, litatushinda, hatutaweza kuliondoa kwa nguvu zetu. Hilo likiondolewa, tutaweza kumfikia mwili wa nini? Wa nani? Wa Kristo. Kumbukeni, hili ndio jiwe ambalo Pilato alikuwa ameweka muhuri wake na kufunikwa juu ya ile kaburi la nani? La Yesu. Lilikuwa jiwe kubwa.
Kwamba Yesu, pengine walikuwa wanafikiria Yesu anaweza toka atoroke, sijui afanye nini. Jiwe lilikuwa juu ya ile kaburi. Sasa wamama wanapojitokeza kwenda na manukato ili wakaupake mwili wa Yesu mafuta, wanaanza kuulizana, kweli waliweka jiwe, tutatoaje? Tumsifu Yesu Kristo. Tutatoaje hilo jiwe? Tunahitaji msaada, tunahitaji kusaidiwa, tunahitaji nguvu fulani ya kutusaidia kuweza kuondoa lile jiwe juu ya kaburi ili tuweze kufikia huo mwili wa Yesu. Na sisi hatuna uwezo. Sisi ni wamama tu, hatuna zile nguvu nyingi. Sisi ni wamama tu, hatuna zile nguvu nyingi. Tunahitaji msaada utoke mahali fulani ukatusaidie ili tuweze kusongesha lile jiwe na tuweze kufikia huu mwili tukaupaka mafuta, mwili wa Mungu, mwili wa mkombozi wetu Yesu Kristo, mwili wa huyu ambaye aliokoa maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna jiwe ambalo liko mbele yetu. Tunaendelea kuwaza itakuwaje. Je, umewahi kuwa kwenye hali ya kujiuliza itakuwaje? Itawezekanaje? Mara nyingi tunajipata katika hiyo hali ambapo tunajiuliza, je, itawezekanaje? Je, itakuwaje? Je, nitawezaje kushinda haya? Je, hili jambo, hili jiwe, hili jambo ambalo liko mbele yangu, hiki kizuizi ambacho kiko mbele yangu, nitakitoaje? Kwa sababu kuna kizuizi mbele yako ambacho kinakufanya usisonge mbele. Kuna kizuizi mbele yako ambacho kinakufanya usipige hatua. Kuna kizuizi mbele yako ambacho kinakufanya maisha yako yabaki yamesimama mahali pamoja. Maisha inabaki imesimama mahali pamoja. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kile ambacho kinaonekana kama ni kizuizi cha wewe kupiga hatua katika maisha lazima kitaondolewa. Lazima Mungu mwenyewe atakiondoa kupitia kwa njia zake. Amina. Mungu mwenyewe atakiondoa. Mungu atakiondoa. Sasa tuache uoga, tuache hofu. Tuache uoga, tuache hofu, tuache kufikiria kwamba itawezekanaje. Kila kitu tuweke katika mikono za Mungu, kwa sababu Mungu anajua nia yako njema. Mungu anajua nia yako njema ya kutenda mema. Kwa sababu anajua nia yako njema ya kutenda mema, ni lazima mwenyewe kupitia kwa njia zake atakusaidia ili aondoe vizuizi zote mbele yako uweze kutenda yale mema ambayo inatakana utende. Hayo mema ambayo inatakana ufanye nini? Utende. Tumsifu Yesu Kristo. Ninakutia moyo kwa sababu kwa akili zako pengine unawaza, unafikiria itawezekanaje, itakuwaje, lakini sasa anza kujiandaa, kwa sababu kuna jambo ambalo Mungu anatenda ambalo wewe haujui.
Mungu ashajua nia yako njema. Mungu ashajua nia yako njema. Kwa hivyo kuna jambo fulani anatenda, kuna mambo fulani anatenda katika maisha yako ambaye wewe hata huna habari. Lakini kwa sababu yeye ni Mungu, ataendelea kutenda na anatenda. Ataendelea kutenda na anatenda. Kwa sababu yeye ni nani? Ni Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Yeye ni nani? Ni Mungu. Mungu ambaye anatuona, aonaye kwa siri, ataondoa jiwe. Usihofu, usiwe na shaka, usijilaumu mahali popote. Mungu aonaye kwa siri mwenyewe ataondoa nini? Jiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwenyewe ataondoa jiwe. Kwenye somo letu la leo tunaambiwa hivi: baada ya siku ya Sabato, Maria Magdalene, Salome na Maria mama yake Yakobo walinunua manukato ili wakaupake mwili wa Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Hawa wamama mimi ninawasifu sana kwa sababu ni wamama wa imani, wanachukua tendo la ujasiri kabisa kwenda kupaka mwili wa Yesu maiti, mwili wa Yesu manukato. Hata hilo wazo la kufikiria tu, hata hilo wazo la kufikiria tu tunaenda kupaka mwili wa Yesu manukato ni wazo kubwa ambayo sio kwa mtu wa kawaida kufikiria hivyo. Wametumia pesa zao, walinunua manukato, wametumia pesa zao kwa Kristo. Wanaenda kupaka mwili wa nani manukato? Mwili wa Kristo. Hao ni wamama ambao wanakumbuka yale ambayo Kristo amewatendea katika maisha yao, na wanasema hata kama watu walimuua, hata kama walimuua pamoja na wezi na wanyang'anyi, sisi tunajua mchango wake katika maisha yetu. Mimi najua kila ambacho amenifanyia katika maisha yangu. Hata nikichukua pesa zangu kwenda kununua manukato ili nikaupake mwili wake mafuta, haitaniumiza. Amina, haitaniumiza. Na sioni kama ni hasara najitengenezea. Sioni kama nina hasara najitengenezea. Nitatumia hela zangu ninunue mafuta, manukato, niende kupaka mwili wa Yesu. Ni mara ngapi mimi na wewe unawaza tu mwenyewe bila kushurutishwa kusimama na kazi ya Kristo, kusimama na mambo yake Mwenyezi Mungu? Angalia tu katika maisha yako. Hawa mama, kuna wale Yesu alitoa mapepo 7, Yesu aliwasaidia na kuwafungulia njia mambo mengi. Sasa wanakumbuka, wanasema na sisi tutachangia nini hata kama amekufa? Nawe jiulize, je, wewe unachangia nini? Kristo amefanya vitu vingi katika maisha yetu. Kristo amekuponya. Huyo mtu aliyekusaidia, aliyebadilisha maisha yako, hata kama yuko kwenye hali ngumu, hali mbaya, watu hawamtaki, watu wamemtukana, wamesema sijui nini, lakini wewe unajua mchango wake katika maisha yako. Wewe unatambua mchango wake katika maisha yako. Kwa sababu unatambua mchango wake katika maisha yako, inatakana nawe pia uwe tayari kusimama na yeye. Tumsifu Yesu Kristo. Ni mara ngapi watu wametusaidia katika maisha lakini hatuwakumbuki wakati wako chini? Ni mara ngapi Watu wametusaidia katika maisha, lakini hatukumbuki hata kuwasaidia na chochote. Hatukumbuki hata kuguza maisha yao kwa njia moja nyingine. Ni mara ngapi? Pia napenda ujasiri wa hawa mama. Wame risk maisha yao. Wamechukua tendo la wanaume, tendo ambalo halikuwa linafanywa na wamama, kwenda kwenye kaburi kuangalia miili, kufanya nini? Ni wanaume wanaenda, sio wamama. Kwa sababu ya upendo wao kwa Kristo, kwa sababu ya upendo wao mkubwa kwa Kristo, wameamua hivyo. Kwa sababu ya upendo wao mkubwa kwa Kristo wameamua hivyo. Je, upendo wako kwa Kristo unaweza ukakufanya mpaka useme hata kama ni kwenda kwenye kaburi, nitatoa jiwe, niingie ndani, niupake huo mwili mafuta? Inahitaji ujasiri wa imani. Ujasiri wa imani. Kama wewe sio jasiri, huwezi ukafanya hivyo. Kama wewe sio jasiri, hauwezi ukafanya hivyo. Inahitaji ujasiri wa nini? Wa imani. Tumsifu Yesu Kristo. Imani ambayo inasema najua hatua ambayo inachukua, hata kama jamii haikubali, mimi naenda. Kumbuka kwenye ile kaburi kulikuwa na walinzi. Pengine walinzi hawangewakubalia wamama kutoa jiwe waingie ndani. Watasema mmekuja kumuiba mwili wa Yesu. Lakini wamama walisema sisi tunamtambua Yesu, tunajua yale ambayo ametenda katika maisha yetu na tunaenda. Tunatambua mchango wa Yesu katika maisha yetu na tunafanya nini? Tutaenda, hatutaogopa. Askari wakuwe, jiwe likue, tutaenda. Tumsifu Yesu Kristo. Tunataka imani kama hiyo, imani ambayo haitatishiwa na mpango au ratiba za kibinadamu za kukuzuia kufanya kile ambacho ni chema. Kuna watu wengi wanataka kutenda mema, lakini wanasema oh, naogopa father, watanisemaje? Wacha wakuseme, wewe nenda katende mema. Wacha wakuseme, wewe nenda katende mema. Tumsifu Yesu Kristo. Katende mema. Katende mema. Katende mema. Kwa hivyo mnaponisikiliza saa hizi ninapohubiri, tuwe tayari, tuwe watu ambao wako tayari kujitoa kwa ajili ya imani yetu, kujitoa kwa ajili ya kazi yake Mwenyezi Mungu. Bila kuogopa watu watasemaje ama itakuwaje, wewe unajitoa kwa ajili ya kazi ya nani? Ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Angalieni wamama wamejitoa. Nimewaambia kwenye kaburi la Yesu kulikuwa na askari kwanza 16, wanne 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 wanachunga ile kaburi, na pia kuna jiwe, lakini wamama wanasema tunaenda. Tumsifu Yesu Kristo. Basi alfajiri Na mapema siku ya Jumapili walifika kaburini jua lilipoanza kuchomoza. Alfajiri. Tumsifu Yesu Kristo. Ujue unapotaka mashambulizi usifanye mchana watu wamerelax. Nenda alfajiri wapate kama watu wanalala, wachanganye umuhimu wa maombi ya mapema. Amka mapema, fanya novena yako, fanya sala zako. Amka mapema, sali alfajiri. Unaposikia alfajiri wa mama ametoka, wamefika kaburini, walitoka mapema. Unaweza pata kaburi lilikuwa mbali sana na nyumbani kwao. Kwa hivyo walitoka mapema sana ili waweze kufika kwenye kaburi. Tumsifu Yesu Kristo. Walikuwa washafika kwenye kaburi. Nao wakawa wanaambiana, nani atakayetuondolea lile jiwe mlangoni mwa kaburi? Tumsifu Yesu Kristo. Hapa ndio mada yetu iko sasa. Kweli tunaenda kwenye kaburi, lakini huko mbele kuna jiwe, na ni jiwe kubwa. Tumsifu Yesu Kristo. Sio mchezo, lilikuwa jiwe kubwa. Ukirudi nyuma Injili ya Marko 15, soma tu mstari wa 46, inasema hivi: hapo Yosefu akanunua sanda ya kitani, akauteremsha chini huo mwili, akauzungushia sanda, akauweka katika kaburi lililokuwa limechongwa mwambani. Kisha akavingirisha jiwe kubwa mbele ya mlango. Nao Maria Magdalene na Maria mama yake Yose walipaona hapo alipolazwa. Waliona mahali ambapo Yesu amezikwa. Waliona. Sasa haikuwa kitu ya kubahatisha walipokuja, lakini ujue kwamba ni jiwe kubwa. Kama ni jiwe kubwa, na vile tunajua tutasema hawa mama hata hawana nguvu za kusukuma ili jiwe, hawangelisukuma. Ndio maana njiani wanapoenda wanaanza kuulizana, nani atakayetuondolea lile jiwe mlangoni mwa kaburi, ndio tuingie tukapake Yesu manukato? Tumsifu Yesu Kristo. Kuna jiwe ambalo nitakana liondolewe ili tuweze kufikia mwili wa Yesu. Kuna jiwe ambalo limesimama mbele ya promotion yako, lazima liondolewe. Kuna jiwe ambalo limesimama mbele ya ndoa yako, lazima liondolewe. Kuna jiwe ambalo limesimama mbele ya wewe kupata kazi, lazima liondolewe. Kuna jiwe ambalo limesimama mbele ya wewe kupona uponyaji wako, lazima lifanye liondolewe. Jiwe limesimama mbele ya mjengo wako, mbele ya biashara zako, mbele ya sijui nini. Hauwezi ukapenya na kufika ndani, ukapenya na kusonga mbele. Lazima jiwe lifanye nini? Liondolewe. Tumsifu Yesu Kristo. Lazima jiwe liondolewe. Jiwe lazima liondolewe. Jiwe lazima liondolewe ndio uweze kupata. Jiwe lazima liondolewe ndio uweze kufika pale nitakano ufike. Kuna mahali ambapo nitakano tufike, lakini kuna jiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo, wana Padre Pio. Kuna mahali ambapo inatakana ufike, lakini kuna nini? Jiwe. Hilo jiwe lazima liondolewe. Huduma yako ingekuwa imefika mbali, lakini kuna jiwe. Miradi zako zingekuwa zimefika mbali, lakini kuna jiwe. Hata unashindwa litaondolewa namna gani? Nitafanyaje? Nitafanyaje? Kuna mahali nitakana ufike, lakini kuna nini? Jiwe.
Hilo jiwe linazuia mambo kusonga mbele. Hilo jiwe linazuia mambo kusonga mbele katika mikononi mwako. Tumsifu Yesu Kristo. Lazima jiwe lifanye liondolewe. Musa alipokuwa anaenda na Waisraeli kwenye nchi ya ahadi, walipofika kwenye bahari ya Shamu, bahari ya Shamu ilikuwa ndio jiwe lazima liondolewe. Lakini Mungu mwenyewe anapeana suluhisho. Akamwambia, inua mkono wako juu ya bahari. Maji ikagawanyikana ikawa njia. Waisraeli wakapita mahali pakavu. Waisraeli wakapita mahali nini? Pakavu. Ila Farao na timu yake walipojaribu, Mungu akamwambia, inua mkono wako, funika bahari, ikawabeba wote. Tumsifu Yesu Kristo. Na kuwaua wote, hakuna aliyenusurika hata mmoja. Hakuna aliyenusurika. Hakuna aliyenusurika hata mmoja. Tumsifu Yesu Kristo. Hakuna aliyenusurika hata mmoja. Jiwe lazima lifanye nini? Liondolewe. Jiwe lazima liondolewe. Kwa hivyo unapomsikiliza Mwenyezi Mungu, unapomtazama Mwenyezi Mungu, unapomtazama na kumsikiliza Mwenyezi Mungu, mwenyewe anakuongoza, mwenyewe anakuonyesha jinsi ya kuondoa jiwe. Jinsi ya kuondoa jiwe. Jinsi ya kuondoa jiwe. Sasa kila mmoja wetu, mbele yako kuna jiwe ambalo linazuia safari yako kuendelea vizuri, safari yako kukamilika. Hilo jiwe ndio tunataka Mungu aweze kulifanya nini? Kuliondoa. Nataka Mungu aweze kuliondoa. Kila mmoja wetu anza kuangalia maisha yako. Kila mmoja wetu anza kuangalia maisha yako. Kule ambako unasikia unakwama, kule ambako unaona hapa mbele sitapita, katika mahusiano yako, katika maisha yako ya imani, katika Ukristo wako, unaona hapo mbele kweli ni kugumu, sitapita, ni jiwe. Ambie Mungu, kuna jiwe mbele yangu, litatokaje? Yaani ukishatoa jiwe, mambo yako yako vizuri. Ukishatoa jiwe, jiwe likishatolewa, utafikia kule ambako utataka. Utakutana na ule muujiza ambao Mungu amekuandalia. Na kila ambacho Mungu anataka kufanya, utafanya nini? Utafanya. Shida ni jiwe. Jiwe lazima liondolewe. Jiwe lazima lifanye nini? Liondolewe. Tumsifu Yesu Kristo. Jiwe lazima liondolewe.
Jiwe lazima liondolewe. Kwa hivyo kizuizi chochote ambacho kiko mbele yetu katika huduma, katika familia zetu, katika maisha yetu ya kila siku, kizuizi chochote ambacho kiko mbele tunaviondoa zote katika jina takatifu la Kristo. Ndio hizo jiwe, ndio hayo mawe, ndio hayo mawe. Unaweza pata jiwe lako ni wafanyikazi wenzako, wanajikusanya pamoja, wanakusema kwa mkubwa, wanatetea watu wa kwao, wanatetea watu wa kwao, wanakusema vibaya, wanahakikisha aina yote ya makosa katika kampuni yenu wamekuwekea wewe, mpaka faili yako inaharibika, ili chochote ambacho kinaonekana kama ni kibaya kimefanyika katika mikono yako. Wanahakikisha wamekuharibia faili, wanahakikisha wamekuharibia kazi, wanahakikisha wameharibu reputation yako na wakubwa, ambayo inatakana wakupe kama ni promotion itoke kwenye mikono zao. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa unaweza pata wafanyikazi wenzako wanakuwa ni jiwe la kuzuia kusonga mbele. Ukabila, napata watu wanataka kuinua watu wa kwao peke yake, hata makosa, hata mkikosa wote, watahakikisha mtu wa kwao wamesema ameshutukia, afanyangi hivyo, ni wewe ndio utaumia peke yake. Ukabila, kujuana, wengine wanatumia na fedha. Wengine wanatumia na fedha. Pesa zinatumika zinakuwa kama ni jiwe, yaani hauwezi ukasonga mbele, wanakuzima kabisa. Wengine ni wivu, wivu zao zinakuwa jiwe kwa sababu ya wivu zao, kwa sababu ya wivu zao, Kwa sababu ya wivu zao wanafanya mambo yako inakuwa magumu, wanahakikisha tu haupigi hatua katika maisha. Jiwe la uchawi. Jamani, watu wanatumia nguvu za giza, watu wanatumia nguvu za uchawi kusambaratisha mambo yetu. Watu wanatumia vitu za giza, vitu za kishetani kufanya mambo yetu ikuwe magumu. Inakuwa ni kama ni jiwe. Jiwe mahali pako pa kazi, katika maisha. Wanatumia hizo vitu zao kutusambaratisha, kutuumiza. Wanakuwa ni jiwe, linakuwa ni jiwe la kufanya tusisonge mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena Jiwe. Sasa munisikilize vizuri sana. Kuna wakati unaenda kwa ofisi, unapeleka barua zako, lakini kwa akili yako unajua kuna mtu fulani hakupendi, ni jiwe. Kuna mtu fulani akiona tu ni barua zako atahakikisha hata hazifikii mkubwa, ni jiwe. Kwa hivyo unaposonga mbele katika hatua ambazo unapiga, kuna lile wazo la itakuwaje huyu fulani, Itakuwaje? Tumsifu Yesu Kristo. Nataka kuanzisha biashara lakini sina capital, imenizuia. Nataka kuanzisha biashara lakini sina business location, sijui nitaiweka wapi. Umetafuta nyumba hujapata, usijali. Unataka kuingia katika maisha ya ndoa lakini shida ni huyu mtu ambaye unaongea na yeye, ambaye kila wakati anakuambia atakuoa, atakuoa, na unashangaa mbona hakuoi, ila hali wewe uko tayari. Sasa ndio haya mambo ambayo hawa mama walikuwa na waza, kwa sababu unajua hilo jiwe peke yako ufanye nini? Hauliwezi. Peke yako hauliwezi. Peke yako hauwezi piga hatua. Peke yako hakuna kitu inafanyika katika maisha yako. Uko tu. Tumsifu Yesu Kristo. Uko tu. Tumsifu Yesu Kristo. Peke yako uko tu. Uko tu. Uko tu. Hauwezi chochote. Tumsifu Yesu Kristo. Ukisoma Wafalme wa Pili kuanzia sura ya 7 mstari wa 3 kuendelea, inasema hivi: kulikuwa na watu wanne wenye ugonjwa wa ukoma waliokuwa nje ya milango ya mji wa Samaria, ambao walisemezana wao kwa wao, mbona tunakaa hapa tukifa njaa? Hakuna maana ya kuingia mjini kwa sababu huko tutakufa. Kwa hiyo hebu tuende kwenye kambi ya Waaramu, inawezekana wakatuua au wasituue. Hivyo giza lilipoanza kuingia, wakaenda kwa kambi ya Waaramu, lakini walipofika huko hapakuwa na mtu. Tumsifu Yesu Kristo. Hawa wakoma wanne wana njaa ya chakula, lakini jiwe ni majeshi kwenye kambi ya wanani? Waaramu. Lakini Mungu anajua vile anatatua hizi vitu. Mungu mwenyewe anajua vile anaondoa na kutatua hizi vitu. Nini lilifanyika? Maana Mwenyezi Mungu alilifanya jeshi la Waaramu lisikie sauti kama ya jeshi kubwa lililokuwa na magari na farasi. Waaramu wakadhani kuwa mfalme wa Israeli amekodisha majeshi ya Wahiti na Wamisri kuja kuwashambulia. Basi katika usiku huo Waaramu walikimbia wote ili kuyaokoa maisha yao, wakiacha mahema yao, farasi na punda wao, na hata kambi yao jinsi ilivyokuwa. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa jiwe hapa Mungu mwenyewe alifanya nini? Aliliondoa jiwe ambalo lingezuia Hao wakoma wanne wasipate chakula, Mungu alifanya nini? Aliliondoa mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Aliliondoa mwenyewe. Tuwe watu wa kumtumainia Mungu. Ujue ndio jiwe liondolewe, lazima uwe mtu wa nini? Wa imani. Ndio jiwe liweze kuondolewa, lazima uwe mtu wa nini? Wa imani. Usipokuwa mtu wa imani, jiwe hata sio tu kuondoka, litakuangukia wewe, halitakubali uingie. Tumsifu Yesu Kristo. Jiwe. Nataka watu wa imani. Nataka watu wa nini? Wa imani. Danieli baada ya kusali, kufunga na kusali, Mungu alituma majibu yake. Mungu alituma majibu yake, lakini hakupata kwa wakati. Aliendelea kuomba. Ukisoma Danieli 10 kuanzia mstari wa 12 nasema, ndipo yeye akaniambia, Danieli, usiogope. Mungu alilisikia ombi lako tangu siku ile ya kwanza ulipoamua kujinyenyekesha mbele yake ili upate kufahamu. Mimi nimekuja kwa ajili ya ombi lako hilo. Mkuu wa ufalme wa Persia alinipinga kwa muda wa siku 21, lakini Mikaeli, mmoja wa wakuu, akaja kunisaidia. Kwa hiyo nikamwacha huko pamoja na mkuu wa ufalme wa Persia. Nami nimekuja kukusaidia uyafahamu mambo yote yatakayowapata watu wako wakati ujao, kwani maono uliyoona yanahusu wakati ujao. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa jiwe ambalo lilikuwa limesimama mbele ya Danieli ni mfalme wa nani? Wa Persia. Lakini kwa sababu alidumu katika sala, kwa sababu aliendelea kusali, hakuacha, aliendelea kusali, hilo jiwe liliondolewa. Mungu alimtuma malaika Mikaeli wa vita, akaja. Akafanya nini? Akaja. Ile jiwe likafanya nini? Likaondolewa. Tumsifu Yesu Kristo. Likaondolewa. Likaondolewa. Tumsifu Yesu Kristo. Nani atakayetuondolea lile jiwe mlangoni mwa kaburi? Sasa wamama wanatafakari hivyo wakiwa njiani kwenda kwenye kaburi, itakuwaje? Ndio maana nimesema mara nyingi huwa tunajiuliza itakuwaje. Usijali itakuwaje, kuna vile Mungu atafungua njia. We are serving God of impossibilities. Tunamserve Mungu wa mambo yasiyowezekana. Huyu Mungu wa mambo yasiyowezekana mwenyewe atafanya njia, mwenyewe atafungua njia, mwenyewe atawezesha, itatendeka. Mungu ako na ratiba juu ya maisha yetu. Mungu ako na mpango juu ya kila mmoja wetu. Sasa sio kitu ya kuhofia. Sio kitu ya kuhofia. Sio jambo la kuogopa. Usirudi nyuma.
Usianze kusema kwamba vile siwezi nikatoa jiwe, wacha tu niache. Hapana, nenda. Mungu ako na ratiba. Mungu anasoma moyo wetu. Mungu anasoma moyo wako. Anajua kwamba inafaa jiwe liondolewe. Tumsifu Yesu Kristo. Na pia kumbuka kuna ratiba ya ufufuko. Hata wamama hawakuwa wanajua kwamba watapata kama Kristo amefufuka. Hawakuwa wanajua. Hawakuwa wanafanya nini? Wanajua. Sasa ona. Ndio maana nasema Mungu ako na mpango wa kila mmoja wetu na mpango wa kila jambo. Usihofu na usifikirie vibaya. Sasa hawa mama wanafikiria, je, tunapofika kwenye kaburi nani atatuondolea jiwe? Lakini walipotazama waliona jiwe limekwisha ondolewa. Amina. Nalo lilikuwa kubwa mno. Wakati unaendelea kuwaza itakuwaje hili jiwe, hii shida, huyu mtu anayenisumbua, sijui nini, hii changamoto. Unapofungua hivi macho unapata Mungu ashatenda. Amina. Mungu ashatenda. Unapata Mungu ashatenda. Lilikuwa limeondolewa. Sasa inamaanisha kuna hizi vitu ambazo tunaziangalia kama ni changamoto. Kuna vile Mungu mwenyewe anatenda vitu. Kuna vile Kristo mwenyewe anafanya kazi yake. Kuna vile Kristo mwenyewe anafanya kazi. Kuna vile Kristo mwenyewe anafanya nini? Anafanya kazi. Sasa wewe usihofu, wewe eka imani yako kwa Mungu. Na usirudi nyuma useme sitafanya kile ambacho nilikuwa nataka kufanya kwa sababu ya jiwe. Hapana, endelea kusonga mbele. Endelea kusonga mbele. Mungu mwenyewe utapata ametenda. Huu unasikia Mungu anasema kupitia kinywa cha Nabii Isaya, tazama ninafanya kitu kipya na ninakifanya sasa hivi. Kwa hivyo kuna vitu ambazo Mungu anaendelea kufanya katika maisha yetu, hata sisi hatujui, hata hatuna habari. Kuna maadui Mungu anawaondoa mbele zetu, na Mungu mwenyewe anasema anaondoa one by one. Kuna milango ambayo ilikuwa imefungwa, Mungu mwenyewe anafungua mmoja baada ya mwingine. Kuna watu ambao walikuwa wagumu, hawezi kukusaidia, Mungu anakuza mioyo yao, wanaguzika na watakusaidia tu mmoja baada ya mwingine, hata wenyewe watakutafuta. Kwa hivyo usikose kusonga mbele na maisha kwa sababu ya jiwe. Jiwe Mungu ata take care of it. Mungu anajua huna uwezo, lakini uko na nia njema ya kwenda kupaka mafuta manukato mwili wa Kristo. Gay. Sio watu wote walifikiria hivyo. Watu walikuwa nyumbani wanasema, oh, wameua Yesu wetu, Mungu wetu ameenda, sasa hatuna chochote. Lakini hawafikirii kwenda kupaka huo mwili nini? Mafuta.
Hawafikiri. Hawafikiri. Kwa hivyo nani atakayetuondolea lile jiwe mlangoni mwa kaburi? Usijali. Kristu ashaanza kushughulikia kile ambacho kinakuzuia wewe kusonga mbele. Mungu anashughulikia kile ambacho kiko mbele yako cha kutaka kuzuia kusonga mbele. Destiny yako haitashambuliwa. Amina. Destiny yako haitashambuliwa. Destiny yako haitashambuliwa. Watu hawataamua kuwa pingamizi kwako kusonga mbele. Jiwe la discouragement. Watu wanataka kukatisha tamaa na kwambia, wewe hutaweza, achana tu na hii kitu, wewe hutaweza. Achana tu. Achana tu. Jiwe kubwa limeondolewa. Sio na hawa mama. Mungu mwenyewe ameshughulika. Hawa mama wanaenda kupaka mafuta mwili wa Yesu, lakini watatoka huko kama wainjilisti. Watatoka huko watu wa kubeba habari njema za kwenda kuambia wengine kwamba amefufuka, hayuko kaburini. Amina. Amefufuka, hayuko kaburini. Kama kuna watu walikuwa wanafikiria hawa mama wataenda wao wateseke wafanye nini? Hapana. Wameenda, shida ilikuwa jiwe, wamepata limeondolewa, na lilikuwa kubwa, lishaondolewa. Yaani Mungu ashatatua yale mambo ambayo unafikiria yanafunga maisha yetu, yanafunga maisha yako. Kristu mwenyewe huyashughulikia. Kristu mwenyewe huyashughulikia. Walipoingia kaburini, walimuona kijana mmoja aliyevaa vazi jeupe ameketi upande wa kulia, wakashangaa sana. Sasa wameanza kuona vitu tofauti. Mnaenda kupaka mwili, lakini mmeanza kuona kitu tofauti. Wamepata chance ya kuona hata malaika. Wanaita kijana, lakini malaika. Lakini huyo kijana akawaambia, msishangae, mnamtafuta Yesu wa Nazareti aliyesulubiwa. Amefufuka, hayumo hapa. Tazameni mahali walipokuwa wamemlaza. Mnamtafuta Yesu wa Nazareti, hayuko hapa. Mnamtafuta mahali ambapo hapatikani. Amefanya nini? Amefufuka. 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 Angalieni ushahidi, mahali alipozikwa ndio hapa, hayuko. Nendeni mkawaambie wanafunzi wake pamoja na Petro ya kwamba anawatangulieni kule Galilaya, huko mtamuona kama alivyowaambieni. Sasa wa mama wa kupaka manukato wanarudi wakiwa wamama wa kubeba habari njema ya Kristo mfufuka. Wanarudi kama wamama wa kubeba ujumbe mwema wa Kristo mfufuka. Tumsifu Yesu Kristo.
Tunaenda kwenye kaburi tukifikiria ni kupaka tu mafuta na kuondoka, lakini unatoka hapo Kristo amekuinua kiwango tofauti. Ujue unapojitoa katika kazi ya Mungu, kila wakati Mungu anakupandisha le kiwango. Unapojitoa katika kazi ya Mungu, unapojitoa katika huduma yake Mwenyezi Mungu, Mungu anakuinua kwa kiwango cha kipekee. Mungu anakuweka kwa level kubwa. Mungu anakuweka kwa level kubwa. Haubaki kwenye kiwango ambayo ulienda ukienda kwake, naenda kupaka mafuta tu. Hapana. Lazima akuweke na huduma katika mkono. Sasa hawa mama wamepewa huduma ya kuinjilisha, huduma ya kumtangaza Kristo mfufuka, huduma ya kuambia watu haleluya, amefufuka. Tumefika kwenye kaburi, kaburi liko wazi, hayumo tena. Matumaini yetu ambayo ilikuwa imepotea yamerudi. Matumaini yetu ambayo ilikuwa imepotea imefanya nini? Imerudi. Matumaini yetu yamerudi. Tumsifu Yesu Kristo. Matumaini yetu yamerudi. Matumaini yetu yamerudi. Kama matumaini yetu yamerudi, tuishi kwa furaha, tuishi kwa amani. Tumsifu Yesu Kristo. Tumesema kwamba mada yetu ni nani atakayetuondolea lile jiwe mlangoni mwa kaburi. Sisi hatuna shida ya kuingia, shida ni jiwe. Hilo jiwe halikujiweka hapa peke yake, liliwekwa na watu. Wana Padre Pio, kuna vitu watu wanatuwekea ambazo zinazuia maisha yetu kusonga mbele. Kuna vitu watu wanatuwekea ambazo huzuia maisha yetu kusonga mbele, hukwamisha maisha yetu, hufanya maisha yetu ikae tu iko tu hivyo. Kuweka jiwe kwenye kaburi ni bidii za binadamu ambazo zitatuzuia kusonga mbele lisipoondolewa. Ni bidii za kibinadamu za kufanya maisha ya watu yakwame ili watu wasifike kilele cha maisha yao. Mungu ametuwekea baraka nyingi katika mikono zetu. Mungu ameweka mambo mengi katika mikono za kila mmoja wetu. Ameweka kazi, ameweka huduma kubwa, ameweka maendeleo. Yaani Mungu ameweka tu mambo mengi. Mungu ameweka tu mambo mengi katika mikono zetu, lakini kuna jiwe, bidii za kibinadamu, nguvu za kibinadamu. Nimeambiwa wanatumia uchawi, Ushirikina, nguvu zao, fedha, ushawishi, dark forces. Kazi yao ni kutaka kuhakikisha kwamba tuko chini. Kazi yao ni kutaka kufanya mambo yetu yasiende mbele. Kazi yao ni kutaka kutuzima sisi. Sasa kila mmoja wetu, mimi na wewe, najua uko na nia njema. Najua pia uko tayari kufanya kazi ya Mungu. Kuna vile umejitoa kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Kuna vile umejitoa kwa kazi ya Mungu, lakini hapa mbele yako kuna jiwe. Hatutakubali jiwe lituzuie kusonga mbele na kumtumikia Mungu. Amina. Sasa jiwe tutaliondoa kwa namna gani? 1, kwanza ujitolee kuenda mbele. Usianze kulalamika kuna jiwe kwa hivyo siendi. Toka we enda. Mungu anajua vile atafanya. 2, weka imani yako kwa Kristo. Unapoweka imani yako kwa Kristo, mwenyewe atafungua njia, mwenyewe atakuwekea mambo yako vizuri. Imani yako kwa nani? Kwa Kristo. Soma neno lake Mwenyezi Mungu na likujenge. Utaona jinsi Mungu alivyoondoa mawe, jinsi Mungu alivyofungua njia kwa watu wengi, kwa wale ambao walimtumainia. Kwa hivyo neno la Mungu linakujenga. Ishi maisha ya sala, kuwa Mkristo wa kusali, mtu wa kusali kila wakati. Unaposali kila wakati, unapomtumainia Mungu kila wakati, naye hutenda mambo makubwa katika maisha yetu. Kila mmoja wetu tuweke imani yetu kwa nani? Kwake Mwenyezi Mungu. Imani kwake Mwenyezi Mungu. Ishi maisha ya sakramenti. Shiriki katika misa takatifu. Simama na sadaka yako, kwa sababu haujui ni mawe gani watu wameweka mbele yako. Haujui. Kwa hivyo weka imani yako kwake Mwenyezi Mungu. Omba, sali rozari. Huu ni mwezi wa rozari, sali rozari. Omba pia kupitia kwa watakatifu, Padre Pio, Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Anthony. Watakatifu ni wengi. Sali kupitia kwa watakatifu, utaona jinsi Mungu atakavyokufungulia njia zako. Mpe Roho Mtakatifu nafasi. Roho Mtakatifu atakupa ujasiri wa kipekee. Roho Mtakatifu atakupa ujasiri wa kipekee katika maisha yako. Utashangaa huu ujasiri nimetoa wapi? Zungumza na mapadri katika parokia zenu, mwambie napitia hivi, nataka kufanya hivi, nataka kuenda huku, nifanyaje? Watakusaidia. Mkubalie Roho Mtakatifu akafanya kazi katika maisha yako, kwa sababu Roho Mtakatifu anatupa ujasiri wa kipekee.
Hiki kitendo cha hawa mama kufikiria kwenda kwenye kaburi sio kitendo cha watu waoga, ni kitendo cha watu ambao ni jasiri. Sasa tunataka watu ambao ni jasiri katika maisha yao. Tumsifu Yesu Kristo. Uwe mtu wa kutenga muda wako wa sala, kwenda kwenye sakramenti ya kitubio, na mtu ambaye anachagua kitu kizuri. Hata unajua unaweza pata mahali kuna mtu mzuri au kitu kizuri, watu wamekichukia, lakini umebaki wewe peke yako, baki nacho. Kumbukeni Yesu. Umati ulisema Yesu asulubishwe na Baraba ambaye ni mnyang'anyi aachiliwe. Usishangae ukiona watu wamejaa wanasema mtu fulani aachiliwe na mtu mbaya asulubiwe. Usicheze na wanadamu. Hiyo the spirit of crowd bado iko hata kwa ulimwengu saizi. Unaona watu wahalifu, watu wamefanya vitu vibaya, watu wanasema waachiliwe. Na watu ambao wanafanya mambo mazuri wanasema wawekwe ndani. Usicheze, hiyo spirit bado ina move. Hiyo spirit bado inatembea, lazima tuikemee. Kwa hivyo uwe mtu wa kusimama kwa mambo ambayo ni mazuri. Unaposimama kwa mambo ambayo ni mazuri, Mungu naye anakutetea kupitia kwa njia zake. Tumsifu Yesu Kristo. Na nimesema ushiriki katika misa takatifu. Na uwe tayari kujitolea kwa kazi ya Mungu, kujitolea kwa muda. Ona wamama waliamka mapema, kujitolea kwa sadaka zao, kwa fedha zao, walichukua pesa zao wakaenda kununua manukato. Na hawakusema oh, tukishampaka tutapata. Hapana. Walienda tu. Unajua maamuzi ya kumfuata Kristo ni maamuzi makubwa. Ni maamuzi ambayo haitakani ujiumbishe kila mahali popote. Kwa hivyo ni kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, kuweka matumaini kwa Mwenyezi Mungu. Usijali. Mungu mwenyewe ataondoa lile jiwe. Ile jiwe ambalo liko mbele yako lisikusumbue. Lile jiwe ambalo liko mbele yako lisikusumbue. Lisikusumbue. Lile jiwe ambalo liko mbele yako lisikusumbue. Mungu mwenyewe atafanya nini? Ataliondoa. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, naitisha na kuachilia nguvu za Roho Mtakatifu juu yenu. Naitisha na kuachilia fire yake Mwenyezi Mungu juu ya maisha yenu. Mungu, tunakutumainia wewe. Mungu, tunakusadiki wewe. Naanza kuvunja na kuharibu. Naanza kuvunja na kuharibu mabaya yote. Naanza kuvunja na kuharibu na nguvu za giza. Navunja na kuharibu na vitu za kishetani. Navunja na kuharibu chochote ambacho hakijatoka kwa altari ya Mwenyezi Mungu. Vitu za kuwatesa, vitu za kuwadhulumu na kuwahangaisha katika maisha, na zikatakata zote na kuziteketeza na moto kutoka kwa altari yake Mwenyezi Mungu. Mungu, siku ya leo tunaposali tukitazama mada yetu, nani atakayetuondolea lile jiwe mlangoni mwa kaburi? Katika maisha yetu ya progress, katika maisha yetu ya maendeleo ya kusonga mbele, kuna aina nyingi ya jiwe ambazo zimesimama mbele yetu, zinatuzuia kusonga mbele, zinatuzuia kupiga hatua, zinatuzuia kufika kwenye ukamilifu wa maisha yetu. Hizo mawe zote, hizo jiwe zote, Kristo naomba ukayaondoe. Kayaondoe watoto wako wakafanya kazi yako. Kayaondoe watoto wako wakafika kwenye altari yako. Tusiwe na pingamizi ya maisha mahali popote. Kama ni jiwe la uchawi, jiwe la nguvu za giza, jiwe la vitu za kishetani, tunaziharibu zote katika jina takatifu la Kristo. Tembea Roho Mtakatifu. Jiwe linawekwa na mwanadamu. Hii ni bidii ya mwanadamu.
Kuna vitu vingi ambazo wanadamu wanafanya juu ya maisha yetu ili tusisonge mbele, ili tusipige hatua. Na isambaratisha yote katika jina takatifu la Kristo. Na iharibu yote in the mighty name of Jesus. Hawana mamlaka juu ya maisha yetu, hawana mamlaka juu ya kila mmoja wetu. Mungu anaenda kufungua njia zetu. Naomba Mungu kafungulie watoto wako njia, kawafungulie njia, wasije wakakwama mahali popote. Nataka wawe watangazaji wema wa neno lako, wabebe ujumbe wa Kristo mfufuka kwa ulimwengu mzima. Tembea Roho Mtakatifu, tembea ukiponyesha, tembea ukifungua njia. Miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu iendelee kutendeka. Na haribu mabaya, na haribu ratiba zote za kishetani, na haribu aina yote ya jiwe ambayo wameweka mbele yako wewe ambaye unanisikiliza, inayokuzuia kupata visa, inayokuzuia kupata passport, inayokuzuia tu kusonga mbele. Tunaiharibu yote katika jina takatifu la Kristo. Tembea Roho Mtakatifu, tembea na uponyaji wako, watoto wako wapone mwili na roho. Vile umetuongoza hapa kwenye maombi Subukia na ukatendea watoto wako miujiza mingi, tunakushukuru. Naomba hizi miujiza ziendelee kutendeka katika maisha yetu nasi pia. Mungu, tunalihimidi jina lako, tunalitukuza jina lako. Kutana na mahitaji ya yeyote ambaye anasikiliza ya mahubiri na yuko na kitu kinachomzuia kupiga hatua katika maisha, kakiondoe. Kama ni laana, kaiondoe. Kama ni madhabahu ambayo ilikuwa imejengwa katika familia zao, na kemea katika jina takatifu la Kristo. Roho zote za madhabahu na ziharibu in the mighty name of Jesus, zinaondoka na kwenda chini ya msalaba mtakatifu Yesu Kristo. Pokeeni uponyaji wa mwili na roho, pokeeni baraka katika mikono, pokeeni na miujiza mingi katika mikono zenyu. Mungu awalinde na Mungu awakinge na mabaya ya shetani. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Kweli nashukuru Mungu tukiwa hapa Nakuru Subukia Shrine. Tunashukuru Mungu kwa miujiza yote ambayo ametutendea. Tumekuwa hapa kwenye kesha na tumemaliza na misa ya Jumapili. Wenyewe mmejionea jinsi Mungu alivyotenda miujiza mikubwa. Naomba hizi miujiza zi remain permanent katika maisha yetu. Tuendelee kusupport hii huduma, muendelee kuniombea, muendelee kuombea hii huduma, muendelee kuombea familia zenu. Mnatoka hapa na baraka, mnatoka hapa na mema mengi kutoka kwa altari ya Mwenyezi Mungu. Mama Bikira Maria, Mother Mary of Subukia Shrine, endelea kutuombea. Ni Father Aga na wapenda, asanteni sana sana sana, na Mungu azidi kuwabariki.